Leseni kwa vilabu kusema kweli tunaenda mbio sana, na hili ni takwa na takwa la kisheria. Ni wazi kwamba mtu ambaye utasema hukuweza kutimiza matakwa ya leseni, ni wazi kwamba pia hutaweza kucheza mpira. Kwa hiyo ni lazima klabu zote zitafuata na zitatimiza. Asiyetimiza moja kwa moja atakuwa kajiondoa. Sio lazima tucheze timu 20 au 16. Kama mwingine hawezi, tutacheza hao ambao tutaweza kucheza. Na vilabu tunajua kwamba wana udhaifu huo wa kuwa na viwanja vyao, lakini tuna uhakika kabisa wakiendea vizuri, kwa sababu mapori yapo, na ni wao wenyewe tu kufuatilia taratibu kwa authorities concerned ili waweze kupewa viwanja, watengeneze viwanja vyao vya mazoezi. Kuna baadhi najua kama mji wa Arusha una shida sana ya viwanja, lakini nina hakika kwamba watakapofuatilia kwa authorities concerned watapata hivi viwanja. Najua kwa sasa hivi sio amri ya kuwashikilia kwamba wafanye sasa hivi. Hii ni ilani imeshatolewa, ni kwamba wajitayarishe ili waweze kutimiza hili azimio ambalo wamepewa. Kwa hiyo nina uhakika kabisa tutaliendea vizuri, na tutakapokuja tena kwenye season nyingine lazima kila klabu itakuwa ina kiwanja chake cha mazoezi.
VAR kama ambavyo rais kalizungumzia, ni kweli tumetangaza kwamba ligi zetu zinakwenda kwenye matumizi ya VAR, lakini kutangaza ni kitu kingine na mchakato wa kukamilika kuelekea kwenye matumizi hayo ya VAR pia ni kitu kingine. Sisi sote ni mashuhuda, VAR tayari zipo, tunazo. Kitu kinachofuata sasa ni utaratibu kwa mazingatio ya kanuni na sheria za wenzetu wa CAF na FIFA, na ndio maana mmeweza mkaona juhudi za makusudi kabisa zinafanyika. Kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu kupitia kamati yao ya waamuzi, saizi tunakwenda kwenye mafunzo ya kuwezesha waamuzi ambao ni active wanachezesha hii michezo yao waweze kuwa sehemu ya kupata hizo know how, ya kupata hayo mafunzo, ili watakapokuwa michezo yetu inakwenda, wao watakuwa katika timu ya VAR ya kuweza kuwasaidia waamuzi ambao watakuwa wako field. Na kumekuwa na misemo mingi kwamba waamuzi wetu hawapati nafasi za kwenda kuchezesha mashindano makubwa makubwa ya CAF hayo, kama ambavyo tumekuwa tukizungumza, lakini mnatakiwa mtambue kwamba mpaka kuja kwa mafunzo, mpaka kuja kwa hizi VAR na shirikisho la mpira wa miguu kwa kushirikiana na bodi kutangaza kwamba sasa tunakwenda kwenye matumizi ya VAR, tulikuwa hatuna mwamuzi hata mmoja ambaye amefanya mafunzo ya VAR. Kwa hiyo unaweza ukaona ni ugumu kiasi gani mwamuzi wetu aweze kuchaguliwa kwenye hayo mashindano makubwa makubwa, wakati tulikuwa hatuna hata mwamuzi mmoja ambaye amefanya hayo mafunzo. Kwa juhudi hizo za makusudi sasa zimeanza kufanyika. Tayari waamuzi wetu wote wameanza hilo darasa la VAR. Itakuja session ya pili pia watafanya, itakuja session ya tatu pia watafanya. Ndipo ambapo kwa mujibu wa mwongozo wa CAF na FIFA walivyotuelekeza kwamba lazima tufanye session tatu kwa wakufunzi kutoka CAF na kutoka FIFA, watalisimamia hilo zoezi, na baada ya kumaliza hapo sasa watatoa sasa hicho kibali cha kuweza kuona namna gani ambavyo tunakwenda katika hilo zoezi na hayo matumizi ya VAR.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.